Pale Kunduchi kuna changamoto ya kijiolojia. Tulikwenda pale na wataalamu wa serikali GST ndio wenye jukumu la kushughulika na mambo ya milipuko, volkano na mambo ya matetemeko. Kwa hiyo ambalo tumesha liainisha ni kwamba lile ni eneo hatarishi. Na hatua ya kwanza tumewaambia wananchi waondoke eneo lile. Wakati wananchi wakiendelea na utaratibu huo, serikali inafanya uchunguzi kuweza kujua chanzo cha tatizo na ukubwa wa tatizo lenyewe. Kwa wakati wakiendelea, tumeomba wananchi waondoke pale. Sisi tunafanya jitihada ya kuwatafutia viwanja ambavyo tunaamini sio kwamba watahamia moja kwa moja pale, kwamba unatoka kwenda kwenye kiwanja. Kama itawezekana ni sawa kitu atafuta viwanja, kwa sababu hili ni changamoto ya dharura imetokea bila kupangwa, na sisi tunawapenda wananchi wetu. Kwa hiyo niwaambie tu tufanye jitihada ya kuondoka pale kama ambavyo zinatokea dharura nyingine. Si mara ya kwanza kukatokea changamoto ya kijiolojia Tanzania. Tuna mafuriko yanatokea, na watu tunajua namna gani wa Tanzania ambao tunasaidiana. Kwa hiyo tuombe ndugu na jamaa waweze kuwahifadhi majirani ambao katika sehemu ambazo haziko na athari waweze kuwahifadhi, kwa sababu sisi ni ndugu. Wakati tunafanya jitihada ya kujua changamoto ni nini, nini kinaendelea pale, lakini wahame, na sisi kama serikali tunawatafutia viwanja. Na bahati nzuri viongozi wa serikali wa ngazi mbalimbali wameshapita pale, mheshimiwa mbunge ameshapita pale. Kwa hiyo bado tunaendelea na jitihada za kuona tunawasaidia namna gani, na kila msingi wahame eneo lile, ni eneo hatari. Sababu mnaona nyumba zimepasuka, mnaona nyumba zinazama. Kwa hiyo ninachoweza kusema leo ni kwamba bado tunaendelea kufanya uchunguzi wa kitaalamu tujue changamoto ni nini, na wakati tunafanya hivyo basi wananchi wale waondoke eneo hilo. Sisi upande wa serikali tutawasaidia kuwapatia viwanja. Asanteni.
Na mkuu kule Mbezi Luis umesema inakuwaje?
Mbezi Luis tulipewa agizo na Mheshimiwa Rais, na agizo lile liko wazi, nyinyi mnalifahamu kwamba tuhakikishe pale panakamilika ifikapo leo, mwisho wa siku leo tarehe 30 Novemba, na ikishindikana mheshimiwa aliagiza wale waanze kufanyiwa liquidated damage. Lakini ninachosema ni kwamba mmeona tunafanya kazi usiku na mchana, na leo tutafanya mpaka jioni tuone tumefikia wapi, alafu tutatoa taarifa.